Ni asubuhi na mapema, timu ya Simamia TV inaanza safari yake kutoka zilipo ofisi za Simamia TV Kabanga wilayani Ngara, na safari hii ni kuelekea katika kijiji cha Buhororo kinachopatikana pia katika wilaya hii ya Ngara. Lakini safari hii ni kwenda kumwona binti anayefahamika kwa jina maarufu kama Dogodear, ambaye alikutwa na mkasa wa ajali, lakini wakati akiuguzwa hospitali, basi nyumbani taratibu za mazishi ikiwemo kuchimba kaburi na mambo mengine yanayohusiana na mazishi zikiwa zinaendelea, lakini kwa baadaye ikagundulika kwamba bado yuko hai. Hivyo tukaona basi siku ya leo tuweze kufika katika kijiji hicho na kuweza kuzungumza naye atuambie ni kitu gani ambacho kilijiri. Hivyo mtazamaji wa Simamia TV, fuatana nasi basi katika siku ya leo uweze kusikia simulizi hii ya kweli kabisa na sio simulizi ya kutunga. Basi jina langu mimi ni Anko G, lakini nimeambatana na timu nzima ya Simamia TV Ngara au headquarter, ofisi kuu ya Simamia TV. Nipo mimi Anko G, niko na Christina pamoja na Mwafrika. Mambo? Unaitwa nani?
Naitwa Berata Gwasa Mikaeli.
Pole.
Asante.
Hivi siku unakumbuka ulipataje ajali, siku ambapo ulipata ajali? Ilikuwaje?
Mtu wa pikipiki alikuja mbele ya semi, na huyo wa semi alikuwa nyuma ya hiyo gari. Halafu wakanipush. Halafu wakaja wakapita juu yangu.
Wakati ile lori linakuja juu yako ulikuwa unaliona?
Nilikuwa naliona. Halafu na mtu wa gari akanipitia juu.
Na uliumia wapi sasa?
Niliumia humu kichwani na hapa na hapa. Hizi alama ni za ajali zote.
Na ulipopelekwa hospitali, kule hospitali ulifikishwa ukiwa unaona au ulishtuka tu uko hospitali?
Nilikuwa sioni. Halafu waliponipeleka hospitali, halafu nikalazwa. Watu wakasema kama nimekufa. Wakaandaa chakula, wengine wakachimba kaburi. Halafu walipochimba kaburi, mama akaja kapewa hoji kama mtoto wako amekufa, amepelekwa hospitali. Halafu walipomwambia, halafu wakaanza kupika chakula hapa. Akaja hospitali mama. Halafu mama alipokuja, halafu akapewa na hoji na baba eti peleka mkeka hospitali, mtoto wako amekufa.
Na uliporudi nyumbani sasa unaambiwa walikuwa wameshaandaa sehemu ya kukuzika, ulijisikiaje?
Nilisikia kama nimekufa.
Ulianza kuogopa? Na pengine siku hiyo ambayo ulipata ajali ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa niko nakuja nyumbani, walinigongea shule ya Kanazi.
Shule ya Kanazi au ya Buhororo?
Kanazi.
Ulikuwa umeenda Kanazi?
Amna, nilikuwa nakuja nyumbani, nilikuwa naona jioni kama zimefika.
Na siku ulikuwa na nani sasa?
Nilikuwa peke yangu.
Kule ulikuwa umeenda kuchukua nini sasa?
Nilikuwa nimeenda kutafuta hela.
Kutafuta hela? Hivi katika maisha yako ulishawahi kufikiria labda kwenda shule usome kama wanafunzi wengine?
Hamna, nilipozaliwa mimi walikuwa hawajaniandikisha.
Lakini ulitamani kwenda shule?
Mimi nikishazoea kutafuta hela na naweza nikajua masomo.
Hauwezi kujua masomo. Na labda pengine sasa kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi na tumeambiwa una tatizo la kifafa, si ndio? Na pengine ni kitu gani ambacho unatamani kutoka kwa mtazamaji aweze kukusaidia ili maisha yako yaweze kuwa mazuri?
Ukinipa kazi kama yoyote ninaweza nikaacha Tembea, naweza nikafanya hiyo kazi.
Kama kazi gani ambazo unaziweza?
Kama ni kuosha vyombo, na naweza nikaosha.
Kwa maana hiyo kwamba mtu akijitokeza anahitaji akupe kazi upate pesa, uko tayari? Kupika unajua?
Nilishalemaaa mkono, vilishikana na mguu.
Kwa maana hiyo hauwezi sasa utawezaje kuosha vyombo? Utawezaje?
Nitakuwa najitahidi.
Wakati tayari unasema mkono hauwezi kufanya kazi vizuri.
Kilemavu na huyu hapa.
Labda pengine akitokea mfadhili akasema anahitaji kukusaidia, utakuwa uko tayari? Hebu mwambie sasa mfadhili aweze kukusaidia kwa sauti yako mwenyewe, nisiongee mimi.
Akinisaidia sasa, si atakuwa amebarikiwa na Mungu.
Mtazamaji wa Simamia TV, hapa niko na baba wa binti na tukasema hebu tufike tujionee sehemu ambayo ilikuwa imechimbwa kwa ajili ya kaburi la kumzika binti yake, lakini akawa amefufuka na tunaona wamepanda kama inavyosema mila yao ya Kihangaza. Labda mzee kama na neno kuzungumzia eneo hili hapa, karibu mzee wangu.
Mimi mila na desturi, mimi ni Mike. Mtoto amekufa kipindi cha kusema amefufuka, ile kaburi tukaiwekamo mgomba na mgomba bado umesimama.
Na pengine hii kwa mila za Kihangaza inakuwa ina maana.
Mgomba kwa mila na desturi ya Kihangaza unamaanisha kwamba wale wa zamani walikuwa wanaweka kama ni mwanaume wanaweka mrumba, lakini ni mwanamke wanaweka mgomba. Kwa hiyo hizo ni mila tulizokuwa tunazichukua sisi.
Na mlumba ni nini?
Mrumba ni limti kama lile kule kivumo.
Kwa kivumo kwa Kihangaza. Kiswahili mrumba.
Mrumba.
Kwa jina naitwa William Marano, babake mdogo na Dogodia. Kwa kweli tatizo alilopata au ajali iliyotokea hii, ilikuwa tunasema kwa familia, kwa msaada labda utakaopatikana atutafute kwenye namba ya 076 44 89 765. Sisi tunaishi Buhororo na mnajua mazingira kijijini. Kwa kweli mtoto huyu akipata msaada tutashukuru sana. Kwa kweli asanteni sana.
Mimi kwa jina ni Patrick Leopold. Naona Dogodia kweli hali yake haiko vizuri. Kama mnaweza mkatusaidia kwa hali ya kijijini, mnaweza mkatumia namba ya mama hapa 069 27 87 402. Jina la usajili Dorcas Mkaile.